Kabla ya mambo yote, dua na sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote ili wote waweze kutawala kwa amani, kwa ushindi.
Yes, sir. Oh yes.
Nilipokuwa kwenye maombi ndani ya siku mbili zilizopita,
Yes, sir.
Oh yes.
Yes, sir.
Mungu alinichukua katika ulimwengu wa kiroho
Yes, sir.
na akanipeleka kwenye uwanja mkubwa,
Amen.
Yes, sir.
na ndani uwanja niliona watu wa kila vyama, watu wa kutoka kila mikoa wamepaki tu sehemu moja, na nikashangaa nimewekwa pale, mimi ndio naongea mbele za wale watu.
Oh yes.
Cha ajabu nilipokuwa naongea,
Aha.
alikuwepo amekaa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, alikuwepo amekaa waziri mkuu na makamu wa rais,
Oh yes. Oh
Oh yes.
na ninapoongea wanasimama mpaka wanapiga makofi.
yes. Mm.
Yeah.
Sema amen.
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 Na uwanja umesheheni mpaka nyuma.
Oh yes.
Wow.
Nikamuuliza Mungu nini maana yake? Mungu akaniambia, wewe nilikutengeneza. Unajua mimi nimeitwa wakati wa Magufuli, sema amina.
Yes, yes.
Amen.
Nilikuweka kwa ajili ya kuliombea taifa,
Taifa.
Amen.
lakini toka nilivyomchukua akanionyesha picha ya Magufuli, akaniambia ilivyotoweka hiyo, sijawahi kukuona ukiombea nchi sana.
Yes.
Nataka kurudi kwenye line uiombee nchi, nimekukabidhi Tanzania.
Oh yes.
Amen.
Kama ungesema mimi na Tanzania tumekabidhiwa.
Amen.
Amen.
Na kwa hiyo akaniambia, kwa kuwa unampenda sana rais wako,
Amen.
Yes.
na unajua nampenda sana rais wangu Mama Samia,
Thank you.
Amen.
nampenda kutoka ndani, sema amen.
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 Sasa muitikie tu, mtampenda tu.
Amen.
Maji ukiikataa asubuhi utainywa jioni.
Yes.
Huwezi ukampinga rais wako.
Amen.
Na kwa mujibu wa maandiko, Mungu ametuweka sisi kuiombea serikali.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Mungu ametuweka sisi kwa ajili ya kuiombea serikali.
Amen.
Na ndio maana anasema dua na sala maombezi. Kwa hiyo kila mara, karibia kila mwezi, tutakuwa na ibada maalum ya kuiombea nchi ya Tanzania.
Amen.
Amen.
Na namba moja wa Mtanzania anayeombewa ni rais.
Amen.
Huyo mama anafanya kazi kubwa. Hebu wote tumpigie makofi mpaka mlio.
Yeah!
Tuna rais bora hujawahi kuona duniani.
Yes.
Amen.
Mimi nawaambia, unadai eti oh, sijui rais anasafiri. Ulikuwa unataka rais akae hapo wakati na ameenda kututafutia fursa? Sema mimi nakubali sikia.
Amen.
Na Mungu amlinde rais wangu, nazidi kufungua anga katika jina la Yesu.
Amen.
Tukipende cha kwetu, mcheza kwao utuzwa.
Amen.
Amen.
Lazima tumuombee rais wetu, anafanya kazi kubwa.
Yes.
Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa.
Amen.
Amen.
Huyu mama mtulivu, ana upendo.
Yes. Yes.
Mama mnyenyekevu, amebeba watu wote mabegani.
Amen.
Kila rais anayekuja mtamlaumu. Hata Magufuli mmekuja kumpenda wengi wenu baada ya kufa. Mlikuwa mumpendi. Mimi nilikuwa nampenda hata kabla hajawa rais. Nilivyoona ameanza kuhesabu samaki zilizoko baharini, nikasema huyu ni mwamba, baharia mwenzangu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini bado mlikuwa mmemkataa. Haya, achana na Mama Samia ambaye hamumtaki kumwombea, mnamlaumu. Na usipomwombea rais unajilani mwenyewe. Kazi yetu ni kumwombea kiongozi. Hautapata nchi nyingine kama Tanzania.
Amen.
Haya, ngoja nikuulize, Mama Samia hajakufia. Mama Samia ni mwanadamu kama wewe, umpendi. Haya, turudi kwa Yesu aliyekufia. Mbona umpendi? Umeshindwa kumpenda Yesu, utatuhangaisha kwa kutonipenda mimi? Ninyi mkome kabisa mimi. Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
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 Alafu mnasababisha sasa hivi mnalaumu, ho, unajua mgao, wewe hauna hela. Wenye hela hawana mgao, wanafunga sola. Sema amina. Ndio maana nataka Mungu akufungulie mlango wa kuwa na hela ufunge sola.
Amen.
Amen.
Sio tatizo, ni tatizo la maji yamepungua.
Yes.
Na maji yanapungua kwa sababu wewe uiombei nchi.
Mm.
Wewe ni mbea sana, unafukuza malaika na ikuja na mvua.
Wa mvua.
Kwa hiyo Mungu akaniambia tuiombee Tanzania.
Amen.
Inua mikono yako juu tuiombee Tanzania.
Oh yes.
Sema Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu.
Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu.
Tunaisogeza Tanzania mikononi mwako.
Tunaisogeza Tanzania mikononi mwako.
Tanzania imebarikiwa.
Tanzania imebarikiwa.
Rais wetu amebarikiwa.
Rais amebarikiwa.
Makamu wa rais amebarikiwa.
Makamu wa rais amebarikiwa.
Waziri mkuu amebarikiwa.
Waziri mkuu amebarikiwa.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaiombea Tanzania.
Tanzania imebarikiwa. Rais wetu amebarikiwa.
Tanzania imebarikiwa kwa jina
Tunaileta Tanzania.
Ya jina la Yesu uibariki Tanzania yetu,
la Yesu Kristo. Tanzania imebarikiwa. Rais amebarikiwa,
Makamu wa rais amebarikiwa,
ibariki nchi
makamu wa rais,
waziri mkuu amebarikiwa,
yetu, rais wetu
waziri mkuu,
rais wamebarikiwa,
kwa jina la Yesu. Bwana
wakuu wote wa
mawaziri
bariki
idara,
wamebarikiwa,
kila sekta, kila kila kiongozi kwa jina la Yesu.
mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi, wote wamebarikiwa.
Baba bariki, Baba bariki, Baba bariki,
Viongozi wote wa idara wote wamebarikiwa.
Wakurugenzi Bwana, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya.
In the name of Jesus. Usema tunaiombea mipaka ya Tanzania.
Tunaiombea mipaka ya Tanzania.
Tanzania iko salama.
Tanzania iko salama.
Sekta zote na wizara zote ziko salama.
Sekta zote na wizara zote ziko salama.
Tunamwombea mkuu wa majeshi na jeshi letu.
Tunamwombea mkuu wa majeshi Na jeshi letu.
Tunaliombea mkuu wa jeshi la polisi na polisi yetu.
Na polisi yetu.
Tunaiombea wananchi wote, wafanya biashara na wafanyakazi, wazazi wetu na ndugu zetu vijijini, wote tumewazingira kwa moto.
Tunaombea wananchi wote. Wafanya biashara na wafanyakazi. Wazazi wetu na ndugu zetu
Piga makofi, tangaza waombee.
Kwa jina la Yesu Kristo tunawaombea wote, Watanzania wote, wafanya biashara na wafanyakazi, wakulima Bwana, kwa jina la Yesu tunawazingira kwa moto.
In the name
Tunawazingira. Amen.